Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari.
Mm.
Team Zari bwana, waliweza kutoaga hii taarifa kwamba AALIYAH mtangazaji wa Wasafi pale Refresh ana mimba ya Diamond Platnumz.
Yep. Mm.
Siku zikaenda, masaa akasogea, Mwijaku naye akatangaza kwamba huyu Malkia Karen ana mimba ya Diamond.
Sawa sawa. Malkia. Mm. Sawa sawa.
Sasa manake wakafika wanawake wawili wanaodaiwa wana mimba ya Diamond.
Wana mimba. Sawa sawa.
Mimba ya AALIYAH imeshaonekana ni uongo kwa sababu hata haikui.
Kwa sababu hatuioni. Au ndo zile za kichawi inawekwa mgongoni. Ushakusikia hiyo? Kwamba mimba labda kwa mfano alikuwa anataka kuolewa lakini amebeba mimba ya mtu, unaenda kwa mabibi. Unaambia bana, sasa nataka kuchumbiwa, afu ile mimba sio ya kwake, afu imeshakuwa ni kubwa sasa miezi mitatu, inahamishiwa inawekwa mgongoni. Kishirikina, kichawi, lakini kitaalamu. Kwa hiyo ukishafika umeshaspendi naye, umekaa.
Mgongoni kwenye nini?
Yaani unajua wenyewe wanajua wanavyo, lakini wameweka kama mimba huku tumboni inakuwa haionekani wala mgongoni, lakini wamesema wamehamishia mgongoni. Kwa hiyo ukishafikia ukienda umekata miezi mitatu, yaani maana yake pia inakuwa imesimamishwa haikui. Kwa umekaa miezi mitatu, wanakuja nairudisha pale. Inaanza tena, inaanzia pale pale miezi mitatu. Kwa hiyo unasema kama wewe si hii mimba ni ya kwako, si unaona tulikaa miezi mitatu asili nini nahisi na mimba nini, afu mwendelezo anakuja kujifungua na mimi mtoto ni wa kwako. Ndio anayopigwa hivyo. Labda na yeye imeshafichwa. Unajua kusikia hizo stories hizo?
Hamna.
Kana wazee ndugu yangu wanakupa maarifa sana kwamba mtu anaweza mimba yako akaiondoa akaiweka kishirikina sana, yani uchawi huo ni dawa. Unajua leo mabibi nini wataalamu na wazee ambao ni wachawi wanafanya hivyo hizo mambo sana. Kama mimi sitaki, au kunaweza au mke wako wanaweza wakaamua kumtesa, wakaamua mimba na yamisha wanaiweka hata mgongoni, alafu inakaa tena unakuwa unairudisha. Kwa hiyo akisha kwa mfano mwezi mzima ule unakuwa tena haiendelei. Kwa hiyo unakuta mtu mimba imeextend imekata miezi hata 12, miezi hata amejifungua ni mwaka mzima mimba.
Kuna mwanamke aliniambia alibeba mimba miezi mitatu, miaka mitatu,
Unaona sasa, maana yake ni mauzauza hayo. Nani?
kwamba kwenye siku zake alikuwa haingii, akienda hospitalini ana mimba, lakini mimba haikui.
Inabaki vile vile. Kwa hiyo unakuwa unafanya mauzauza. Tanasha alijifungua na miezi 11, 10. NJ ilikuwa miezi 10 labda tu yeye.
Ilipitiliza na yenyewe.
Yeye na yeye pia ilipitiliza. Ilipitiliza naye mwezi mmoja.
Kwa hiyo unataka kusema tumezoza.
Yeye hamna, huenda tu labda tu ni aje ni aje. Huwezi jua lakini kwa sababu miezi kama mimba ni miezi 9, kwa nini wewe ipitilize? Lakini saa hizo waga zinatokea sana kupitiliza mwezi mmoja hivyo nini. Lakini sasa hali hatuioni mimba yake. Huenda wale Satimzali ni waongo.
Uongo. Lakini kwa Karen mimba ipo.
Mimba ipo. Tunaiona wote.
Na wote inadaiwa Diamond ndo mhusika.
Ndio mhusika.
Sasa Team Zari bwana, kitu ambacho wamekifanya wame posti hapo picha ya AALIYAH pamoja na picha ya Karen, alafu hawakuandika kitu, wakasubiria tu maoni.
Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nimechanganyikiwa, me I'm confused.
Ni hata sielewi nianzie wapi. Mimba ni yani mambo ni mengi, mimba za watu sisi tunafanyeje sasa?
Huyu hapa anasema kwamba hamna kitu papa, it's everything. Papa yeye ni kula tu.
Chochote kitakachojitokeza mbele zake anatembea.
Lakini mimi nadhani ni hamna uongo tu vyote, kwa sababu sidhani kama unaweza ukawa umempa mtoto wa watu mimba alafu unasema sitaki kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah, utajisikiaje?
Yule anajisikiaje?
Kwa hiyo inakuwa ni sometimes tu ni story, kwa sababu unajua Mondi aishakuwa ni mtu ambaye akionekana na mwanamke yeyote mpya, story inakuwa ni kama yule mwanamke ni mpenzi wake. Yaani akionekana kafanyia kwa posti tu nikapenzi. Sasa atakuwa na penzi wangapi? Jiulize tu hata mpenzi wake anajisikiaje. Yaani kama kila anayeposti tu mwanamke ni mpenzi wake. Francia alipostiwa mpenzi wake. Kuonekana tu Malkia Karen kafanya hiki ni mimba yake. Mara ni nini Wasafi au akina timu zao wanasema kwamba Ali sasa hivi mpaka anakuwa anavimbia wafanyakazi wenzake kwa sababu yeye ni mali ya bosi, kwamba usinipangie mimi naweza mimi ndo bosi mwenyewe hapa kwa sababu Diamond ni mtu wangu. Kila mwanamke Diamond, kila sawa, huenda pia waga zipo yanaongelewa, huenda yapo kweli yanafanyika, lakini sio kwa kiwango hiki sasa jamani. Kila mwanamke tu, kila mwanamke kazi kweli. Diamond ana kazi sana.
Huyu hapa anasema kwamba he is a lion must eat everything.
Huyo ndo Simba. Simba anakula kila kitu. Na kizidiwa anakula hadi nyasi.
Huyu hapa anasema kwamba afu bila caption dada, hapana, elezea kidogo, kazi ipo jamani. Kwa sababu kwamba Ali hana lolote.
Karen ana mimba ya mtu mwingine. Wambea walikuwa wanataka kutrendi na jina la Papa. Anasema ndio wanapenda kufuatilia maisha ya Zari, ndio walisuta jana wambea Instagram wote. Anasema Aaliyah ana lolote, Karen ana mimba ya mtu mwingine. Wambea walikuwa wanataka kutrendi na jina la Papa, ndio wanapenda kufuatilia maisha ya Zari, ndio alisuta jana wambea wa Instagram wote.
Zari the Boss Lady aliwasuta waambia watu wa Instagram. Okay.
Kwa hapa huyu hapa anamaanisha kwamba watu walisema mimba ya Karen ni ya Papa ili wamuumize Zari.
Ni amuumize Zari ajisikie vibaya. Kwa maana yake sema ni nini unajikutaga labda wewe ndo unapendwa na Mondi lakini Mondi ana mwanamke mwingine kumbebesha mimba ili Zari labda ajisikie vibaya. Kwa hiyo Zari ndo juzi jana kama amewajibu kwamba kila kitu ambacho mnakuwa mnakiona kama utaamua kukiamini amini vitu hivyo. Lakini yeye hataki kuishi akiamini hayo mambo. Zari the Boss Lady hajasema ya Karen hajaongea kuhusiana na hiyo mimba yake na yupo kimya.
Karen hajasema mimba ni ya nani?
Mimi naamini sio ya kwake.
Sio Karen.
Sio ya Mondi yani, sio ya Mondi eh. Kwa maana yake mimba huenda msika tutakuja tumjue akishajifungua. Ni sawa tu na ilivyokuwa kwa Nana, wanasema kwamba ni Rayvanny, Rayvanny mpaka mimba imeonekana, mpaka ifika point ya kujifungua. Ni Rayvanny, Rayvanny mpaka mwisho wa siku silikuja kaisha. Rayvanny sio msika, mambo yakapita hivi.
Huyu mwingine sasa kwamba mimi nampendaga hapo tu, hanaga unafiki, anakuchamba live ukasirike. Usikasirike, kwamba anakuchamba live ukasirike, usikasirike, shauri zako.
Zari the Boss Lady hanaga lele mama, hataki kulemba mwandiko kwenye imla. Akiona umezingua, anazingua, anakuzingua pia. Ukinizingua nitakuzingua pia. Ndo anachoishi hicho, anachoishi nacho Zari.
Sasa kwa Papa said relationships waste of time.
Amesema. Okay.
Huyu hapa sasa kwamba which of them is pregnant. Sasa kwamba alafu anatuletea mawaidha, alafu anatuletea mawaidha yake hapa eti anajifokasia kwenye kazi pekee.
Watu wa Zari na mambo.
Kasa kwamba sijui kitu hapa nacheka tu. Kwa sasa kwamba jamani tujuzane DM hizo video nisha kwamba tujuzane video tujuzane DM hizo video nishapita miaka 18.
Anaomba video zani tena.
Za Tiwa Savage.
Kwa maana yake ashavuka miaka 18 anataka naye video atumiwe. Cheni hizo jamani, zambi ndogo ndogo hizo za nini?
Sasa kwamba still waiting for a woman. Anasema with levels higher than Zari's Boss Lady. Anasema but standard are falling and falling. Diamond please. Diamond please, kwamba bado anasubiria mwanamke ambaye atakuwa na level za juu kuliko za juu ya zaidi ya Zari's Boss Lady.
Sawa na Zari. Zaidi ya Zari. Sawa sawa.